Asanteni sana kwa kuwa na sisi, tunafurahi, tuna ramu starehe ya Sultan bin Jeren ikiwa na DJ wangu DJ Balls Makengele. How about ni check wase wanasemaje especially kuhusu topic, na tuangalie pia online vibes zetu ambazo tulikuwa tumezibiringisha hapa, tulikuwa tumezifiatua hapa. Kama tulifiatua ikiwa poa, ikikubamba unasema imekubamba. Mimi nataka nisome message moja hapa. Kuna DJ ana watch, amefurahi sana. Let me read from my matuta. Yeah. Naona Shabani umevaa short leo na wewe ni mtol. Salimia mafans na watch. Asante sana. You didn't say your name. Hii jina lake hajasema lakini ni fresh, namba yako inaisha na 402. Asante sana. Lazima ananijua tu ni kama hii namba haina namba zote. Mnabisha. Napenda hii kazi yenu sana, kazi safi. DJ Nickspin mwenyewe.
Ah, big shout out DJ Nickspin.
Yeah. Alafu Yeah.
Mzee wa kazi huyo.
Bila shaka hajasema kuhusu topic, ameihepa.
Ameihepa eh?
Ameihepa mbio sana.
Ah,
Ameiruka futi 10. Yeah. Topic yetu, unaweza kuwork na ex wako comfortably ama una feel aje? Wacha niangalie ya Ras. Ras amesemaje? Ras, kuna Ras hapa anafanya kazi sehemu hii, amesema haiwezi kabisa. Nitafanya afutwe kazi. Mi siwezi acha kazi hapo.
Ataanza kukumbuka vile alikuwa anabisha.
Yaani atambisha kabla anabisha tena nambishe.
Ataanza kukumbuka.
Hiyo drill ni kali. Siku expect hiyo. Ah, hebu rudia niandike. Okay. Nde tunaongea mambo ya pembeni. Sawa. Sawa. Fresh. Ya, nataka tu check mafans samahani, nilikuwa tunaongea pembeni na mwelekezi wangu anaitwa Jeff Karua Nyakwarsu wa Glorious. Yeah. Haya, kuna mmoja hapa anaitwa Nicosta kutoka Lang'ata. Mimi naweza work na yeye, bora asikue boss wangu. Watu wao kama ni kazi fanya, na pia mpende, hawezi kuwa na hindrance of your job as long as hauna mapenzi na yeye. Makena from Gatunga, Tharaka. By the way, that's my opinion also. Ndio maana niliuliza kuna uwezekano umpende, ucreate pia mazingira poa, like uwe rafiki yake, muongee, mseme, inawezekana. Mbona mi naona inawezekana sana kuwa na urafiki. Mbona unabeba machungu? Mbona uko insecure? Mbona una create atmosphere sijui gani? That's my opinion. Pinga, kubali, sema na mimi 0739110544. Mwingine kama huyu Makena amesema bora tu nimpende na kazi iendelee. Nani hii tafash ya DJ Makengele tu. Kuna ngoma ya Chameleon ya Kipepeo, si unichezee please. Eh? Na uko unique sana wewe Shaban. Yeah, thanks. Unique tofauti leo mimi si Shaban. Kijana Msudan ni Shiro wa Thingira. Shukran sana. Aha, alafu kuna ni Deno from Machakos na wapata vyema sana, asante sana Deno. Na by the way umecheza ma request, unaweza kuzikumbuka zile umecheza wasa wame request hapa? Najua wamefeel poa sana because there are so many, siwezi kumbuka na aliagiza gani.
Nimecheza Tuendelee, nikacheza Jua Kali kiasi, nikacheza pia Meja.
Major. Hiyo
Kwani jana kuliendaje?
Hiyo ngoma inanibamba Kabisa.
Hiyo ni TBT kabisa.
Hadi unarudi keja unakuta iko wazi, but hakuna kitu imesanywa.
Imeibiwa.
Ah.
Kwani jana kuliendaje?
Kwani jana kuliendaje mazee? Wah, nyinyi mkichokozwa hapa message mnaweza zima hata hii simu na message. Wah, Shaban, show iko moto sana na Kamenize. Bells, fanya kazi yako moja ya Sailors Gang bro, ni Kevo from Moi Ben. Sawa. Shaban, mi napenda hiyo jacket yako, hiyo college jacket. Salimia DJ na nichezewe Girl Next Door ya Sauti Sol. Mi nitawak na ex wangu hadi tukue mabeshte. Kwani iko nini? Ni Leniti toka Nyeri, watu wote wa Nyeri, thank you so much kwa kufuatilia show. Na huyu na ameandika message 3 in 1. Asante sana pia kwa hiyo congrats, shukran sana. Deno toka engineer, big up macustomer wa Joax Kinyozi. Mna nice baya mbaya sana. Bell lit kabisa. Laban Shaban X ni kikwazo. DJ nipe ya Susumila moja ita nice sana. Wanaandika message 3 in 1.
3 in 1, eh?
Eh, wanajua sasa
Raundi imepanda, si 2 in 1.
Yeah, imepangwa 3 in 1. Message nini nini, kwa sababu anajua mimi nasoma mambo ya topic, ndo anaingiza kila kitu, mziki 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 pia anasoma, usiogope. Yeah, wacha niangalie moja hapa alafu nilete wageni hapa tuketi tuchonge nao tulonge nao papa hapa, kwa sababu napenda gumzo, si mimi tu na si burudani tu, si DJ tu, wale wasanii pia, au sio? Anasema sitakuwa nikifanya nikose muda ya kazi. Kavaluvalu ako na valu, niko hapa Nakuru. KC, hii message kama sijaipata vizuri. Hebu niandikie vitu inaeleweka vizuri. Samahani sana. Andika tu alafu nielewe nasoma, alafu napenda kusoma message yako. Haya, Shabani Valentine kutoka Mshomoroni, naomba kainama please. Yeah, DJ, lazima uongee kuhusu form. Leo ndio siku Buru. Ni Buru sio?
Leo unanipata pale Buruburu.
Wape details na jinsi ambavyo watakunini. Ongea nao.
Leo unanipata pale Buruburu Taras Lounge. Leo niko pale, kesho niko pale. Pia Saturday niko pale na kuna bash kubwa sana pale Taras Lounge on Saturday. DJ Bells alongside DJ Lighter. Kwa hivyo mtokelezee kwa wingi. Alafu utanipata pale kwenye Instagram, Twitter, Facebook at DJ Bells Makengele.
Ya, maridadi kabisa. Mtafute kwa sababu pia hata si mimi nitakuwa hapo na yeye hapo akifanya mambo. Hapo zikishika na kuja hapo hivyo.
Ka kinywaji.
Zikishika na kuja hapo mahali huwa mnakuja na kuambia nichezee ile ngoma. Nichezee ngoma fulani. Nasema sawa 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 sawa.
Na unaendelea kufanya mambo.
Ama nikuweke vipi? Sasa nataka tuangalie pesa za Kenya, sura ya pesa, sura ya sarafu ya nchi hii imekuwa ikibadilika sana. Sio? Imebadilika hata zaidi ya mara tatu. Umepata kulikuwa na sarafu yenye tundu fulani, shimo, unaweza kuhang kwenye shingo, sio? Umekuwa na noti fulani ya shilingi 5. Sasa hivi huwezi kuwa nayo. Noti ya shilingi 20 ilikuweko, na noti ndogo saa hii ni noti ya shilingi 50, sio? Yani mambo yamebadilika sana. Unasikia 1000 note itakuwa invalid ikifika tarehe 30 huu mwezi. Yani kufika Oktoba tarehe 1 ukiwa nayo, it's null, it's zero, it's hakuna, it's gefogo, it's sufuri, it's nothing.
Ile ya TBT.
It's nil.
Ile noti ya TBT.
Sasa utaambia hiyo ni ya TBT. Hebu tuangalie hii.
Baada ya Kenya kupata uhuru mnamo mwaka wa 1963, ilichapisha pesa yake ya kwanza mwaka 1966 chini ya Duncan Ndegwa aliyehudumu kama gavana wa Banki Kuu ya Kenya wakati huo. Kadri siku zilivyosonga na maendeleo zaidi kufanyika, Kenya ilizindua noti mbalimbali. Noti za shilingi 5, 10, 20, 50 na 100 zilitoka mnamo mwaka wa 1966. Noti ya shilingi 200 ilizinduliwa mnamo mwaka wa 1986. Noti ya shilingi 500 ilizinduliwa mwaka wa 1988 na hatimaye noti ya 1000 ikazinduliwa mwaka wa 1994. Tangu hapo noti za Kenya zimebadilika mara kadha wa kadha huku zikichukua sura mbalimbali. Swala la kubadilisha noti si geni hapa barani Afrika, huku Ghana na Nigeria zikitangulia Kenya mnamo mwaka 1982 na 1984 mtawalia. Kwa mara nyingine, Kenya imechukua hatua ya kubadilisha noti zake huku ikinuia kupunguza utapeli na ufisadi nchini. Huku ikiwa ni muda sasa tangu kuzinduliwa kwa noti hizo. Swali ambalo lipo ni je, hoja ya serikali ya gusa, tazama na pindua ili kutambua uhalisia wa noti hizi ilitekelezwa vilivyo? Vipofu hukumbwa na changamoto mbalimbali ifikapo shughuli za pesa, hofu yao kuu ikiwa kutapeliwa. Hoja ya serikali ya kugusa noti hizi ilinuia kuwasaidia vipofu kutambua fedha hizi kwa urahisi kwa kugusa alama maalum zilizoko kwenye pembe za noti hizo. Alama hizo zipo ila hazikuwekwa kama walivyotarajia vipofu, hivyo kushindwa kutambua noti hizo. Pendekezo lao kwa serikali ni kuwa ifanyie marekebisho noti hizo kwa kuweka alama maalum ili nao pia waweze kutambua noti hizo kwa urahisi.
I think there's need for Improvement when it comes to sensitization, when it comes to research, when it comes to implementation of things, for example, things that really touch on persons who are disabled, and now talking on about persons who are visually impaired. Now they need to come to the ground, come to the grassroots, and ask them, the people themselves, how can you feel this line here on this note?
Actually, I'll be able to tell, but with a lot of strain. So without necessarily going through that strain, if the new notes, because it is when it is they are being rolled down to the market, you see. So if that change can be done as early as now, so that they can even put a dot, I would rather suggest that if it can be like the Canadian dollar, where there is even a dot.
Changamoto za kutambua uhalisia wa noti hizi si kwa vipofu pekee. Boni Kioko ambaye ni mhudumu wa M-Pesa anayehudumia wateja takriban 70 kwa siku, anasema pia ni vigumu kwake kutambua noti halisi na bandia ya noti hizo mpya.
Saizi ni ngumu juu bado hiyo fake sijajua venye wanaifake. Sijajua ni nini hawajaeka. As in, unajua za kitambo ungejua kaa ni simba, kichwa ya simba unaona iko hivi, lakini bado sijajua wanaifake aje.
Peter Njoroge ambaye ni fundi wa viatu anadokeza kuwa ameziona noti hizo mpya za 200 na 500 kwenda chini, lakini hajawahi iona ile ya 1000, hivyo basi asiweze kutofautisha noti ile ya kweli na ile bandia.
Pesa zile mpya nimeona ile mingi kabisa ni ya so tano.
Ya 500.
Not currency.
1000.
1000 sijaiona kwa jicho, nimeionea tu kwa picha wakichora chora vile walianza kutangaza wataleta pesa mpya.
Bango hili ni moja ya mbinu ambazo serikali ilitarajia itatumika kuhamasisha watu kuhusu uzinduzi na uhalisia wa noti hizi. Hata hivyo, inaonekana kuwa juhudi zaidi zinapaswa kuwekwa na serikali kwenye uhamasisho wa noti hizo. Kwa sasa, Wakenya wanaiomba serikali kutoa noti hizo kwa wingi ili wazizoee, ikizingatiwa kuwa ilitangaza kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 noti ya 1000 ya kitambo itakuwa haina thamani.
Hizo noti zipo zimebadilika, nyingi ziko sasa hivi, watu wengi wamekwisha ona, au sio? Huyo ambaye ameongea kwenye hiyo picha lazima kufikia sasa ameona, au sio? Mambo fresh kabisa. Endelea kusema nasi ikiwa ni saa 3:15 majira ya Afrika ya Mashariki. Acha nisome harafa moja hapa alafu nikutambulishe kwa wanaburudani Dex Classics papa hapa kwa muda usiokuwa mrefu. Vipi Shaban? Well, working together with your former lover is okay. Hii topic ni unaweza kuwork na ex wako comfortably, unaweza kufeel vipi? Utaweza cope aje na wewe kazini? Anasema vipi Shaban? Well, working together with your former lover is okay. Bora you know your boundaries and be disciplined. It's work, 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 work. Otherwise, if you're not disciplined enough, you may bring the then affair into life again. Hiyo ni message yake Purity Mwende Nteere. Asante sana kwa kutazama. Kwa hivyo kwa muda usio mrefu tutakuwa na keti na wana burudani papa hapa. Usikonyeze macho.